Kikosi cha Kenya kilianza vyema kampeni yake ya riadha kwenye michezo ya chipukizi ya Jumuiya ya Madola inayoendelea nchini Trinidad and Tobago, huku wanariadha wanne wakifuzu kwa fainali ya mbio za mita 1500. Wanariadha Josephat Sang, Andrew Kiptoo, Janet Jepkoech na Nancy Cherop walishinda mbio zao za mchujo na kufuzu kwa fainali. Mkenya Janet Jepkoech alitawala mbio za mchujo za mita 1500. Mwenzake Nancy Cherop aliibuka mshindi katika mchujo wa pili. Katika kitengo cha wanaume, Josephat Sang na Andrew Kiptoo walishinda mbio zao za mchujo na kufuzu kwa fainali.
Sijaona challenge mingi sana, lakini joto temperature huko iko juu, lakini naona time inaingia peke yake.
Angawaje ilikuwa jua sana, lakini tulivumilia. Mazoezi yenye tunapata iko sawa.
Unajua, wakati tulipokuwa tukienda Karura, nilikuwa natafuta ile hewa nzuri, kwa sababu hapa mahali kuna joto, utajua ya kwamba ukitrain high altitude alafu kuja pande hii utakuwa umeaccumulate ile tunasema red high hemoglobin ambao inasaidia kuweka oxygen. Hata kama utakuwa area ambao kuna joto, vijana walijiandaa vilivyo.
Waendeshaji baiskeli Daniel Kiptala na Billy Graham walimaliza katika nafasi za 14 na 15 katika mbio za barabarani. Timu ya wanawake ya raga ilishinda mechi yake ya pili baada ya kuilemea Trinidad and Tobago alama 48-0 kabla ya kushindwa alama 45-0 na Australia.